Simba wameshinda against Namungo 2-0, wameshinda goli 6. So Simba wako vizuri sana kiufundi. Ukiangalia tactical performance wako vizuri, midfield performance, passing performance wako vizuri, box passing combination, 1-2 box passing, one touch box passing wako vizuri sana, pressing movement, pressing play, pressing tactics, three touch passing ya midfield wako vizuri sana, shooting decision ya Morrison, passing decision wako vizuri, team attacking wako vizuri. Ukiangalia counter attack from goalkeeper collect wako vizuri, strong headball players wa defense wako vizuri, individual skill level ya Morrison yuko vizuri sana, Luis yuko vizuri, defenders read the play wako vizuri, counter attacking high speed wako vizuri, attack at long corner wako vizuri, goal kick tactics wako vizuri, midfield defense wako vizuri, tactical instruction ya mwalimu yuko vizuri, tactical training ya mwalimu yuko vizuri, coaching team tactics mwalimu kafanya vizuri sana, winger play Simba wako vizuri, attacking control wako vizuri, head pass assist wako vizuri, ball possession play wako vizuri, team crossing, team defending, team blocking Simba wako vizuri sana, striker runs ya Bocco, cross passes, speed play, speed running, early passes ya midfield na attacking na wings, Simba wako vizuri. So Simba wamefanya usajili mzuri kiufundi bado Simba wako vizuri sana. Tactics level imekuwa juu sana. So ukiangalia Simba wamefanya usajili mzuri na Yanga pia wamefanya usajili mzuri. So msimu huu tusubiri tuone, lakini naamini tutaona soka zuri sana kwa timu za Simba na Yanga.